Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupeana nafasi zote ambazo kwenye mtandao wa kijamii. Tupo na Konde Boy Jeshi pamoja na mpenzi wake POSHYQUEEN. Konde Boy bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwasanua mashabiki zake. Kuna jengo moja hapa, naona mgorofa hapa, gorofa moja, nyumba yake hii. Nyumba hii ni ya siku nyingi kidogo, lakini sasa hivi naona wako kwenye hatua za mwisho mwisho hivi, na Konde Boy anakwambia hiyo itakuwa ni gym yake pamoja na saloon, ni sehemu ya gym na saluni. Hapo Konde Boy anakwambia iko mwishoni mwishoni, na muda si mrefu atakuwa bize na mke wake. Kwa hiyo mambo ya gym, kwenda gym tena kule kulipia hatakuwa naenda, ila gym itakuwa nyumbani, kila kitu kitakuwa nyumbani. Mambo ndo hayo. Mambo ndo kama hayo. Harmonize bana ameweza kupost hiyo picha kwenye page yake ya Instagram kwa story na akasema kwamba my gym and saloon almost done. Gym yangu pamoja na saloon takriban imekamilika. Kwa hiyo hutokaa unione pamoja na mwanamke wangu bule bule, kwa sababu unajua ukiwa unatoka let's say ameenda kufanya mazoezi gym, mle gym wanakuwepo watu wengi, kwa hiyo Harmonize anakuwa anaonekana tu. Sometimes unajua ile kuonekana na kuzoeleka, watu wanakuzoea tu. Unajua kuna ile msanii kutengeneza brand yako na ukaendelea kuikuza brand yako, sio tu labda kuwa unatoa nyimbo nzuri, unaenda kupiga show, sio unafanya nini, lakini pia kujificha usionekane. Hata kama upo Dar es Salaam ila hauonekani, watu wanakumiss pia, wanakuwa tamani Harmonize show anafanya lini? Harmonize jamani, tu siku nyingi hatumuoni. Yaani unakaga tunamuona Instagram, unamuona lese kwenye videos, lakini ile live kukutana naye au mara si umeenda gym umekutana naye, anatoka gym mara Harmonize hapo, inakuwa sio shikaji. Kwa Harmonize yeye mwenyewe anakuambia ile kuniona bure tena haitokuwepo. Kutakuwa na gym kwake, kutakuwa na saluni, kwa maana yake kama alikuwa anatokaga anaenda kunyoa somewhere, this time anakwambia atakuwa ananyoa pale pale nyumbani. Saluni itakuwepo, lakini vile vile gym. Huenda ndio vitu ambavyo Harmonize vinamsumbuaga sana, mara kwa mara anakuwa inamlazimu aweze kutoka nyumbani kwenda kushave. Lakini huwa namuona Jux. Jux akiwa anataka kunyoa huwa anampigia kinyozi, anakuja nyumbani kwake anamnyoa. Manake anamweka safi safi bila anavyotaka, alafu kinyozi anaondoka. Sasa Harmonize yeye huenda alikuwa ni tofauti, alikuwa akitaka kwenda kunyoa, anafunga safari anaenda kunyoa saluni. Kwa this time msitegemee kumuona saluni wala gym. Jengo moja umeenda kukamilika na muda si mrefu mwamba atakuwa anaishi hapo. Ni hatua kubwa sana. Ukisikia kwamba mziki unalipa, basi ndo kama hivi. Sasa hivi mziki kiukweli vijana unawatoa, wanapambana. Unajua nyumba kama hii, kusimamisha jengo kama hili sio kitoto jamani. Tuacheni masiara, sio kitoto. Yaani nyumba kama hii ilipofikia Harmonize, pesa ambayo imeinvest, unajua unajenga nyumba, maisha mengine yanaendelea kama kawaida, unakula vizuri, unavaa, unafanya nini na kila kitu kinaendelea, si jambo dogo. Kwa hiyo lazima tuwapongeze vijana, wanajitahidi sana. Miaka sasa hivi ni miaka takriban anaenda miaka kama 30 Harmonize sasa hivi. Lakini ndio hivyo kashafika. Vijana wengi ambao wana miaka 30 wenye mjengo kama hizi za kina Harmonize ni wachache sana, wachache kweli kweli. Kwa hiyo tunasema kwamba hongera sana mwamba, umeupiga mwingi wewe na POSHYQUEEN. Kwa hiyo POSHYQUEEN anaweza kawa ni mwanamke ambaye atakuwa na bahati kweli kweli. Ukiangalia wanawake waliopita kwa Harmonize ni wengi, na Wolper, Sara, Kajala, lakini wote walikuwa wamekutana na Harmonize kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado yupo kwenye upangaji. Mpaka si bado kwenye upangaji, lakini nyumba yake ndio hiyo inaenda kukamilika soon. Kwa atakuwa kwake akienjoy maisha na bebe yake. Kwa anakuambia kumuona tu POSHYQUEEN itakuwa ni mbinde. Kumuona pia yeye Harmonize itakuwa ni mbinde. Kwa hiyo watakuwa wako busy, wako ndani, gym nini, kama ni chakula atakuwa anaenda kuemea, kama ni mdada wa kazi, kama ni nani, so atakuwa anaenda kufanya hivyo, lakini wao kuwaona itakuwa ni kazi. So kwa hata kama akitangaza show.
Atakuwa na labda Lisa akatangaza atakuwa na show uwanja Benjamin, watu wanajaa kwa sababu wana siku nyingi hawamuoni. Unajua zile. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kuwasanua mashabiki zake, akiwaambia jamani, this time mambo yanakwenda kuwa safi safi, naenda kufungua studio yang, sorry, sio studio, ni saluni pamoja na gym. Kwa mashabiki ambao mmekuwa mnamuona kila siku, anakwambia hamtoniona tena kwa bure, bila pesa hamwezi kuniona. Huyu hapa akaja akaposti akasema kwamba Harmonize kakamilisha nyumba yake na soon anahamia. Wasema ila Harmonize, wasema kwamba hongera sana kwake, amepiga mwingi. Wasikwambia nyumba mbona ni ina miaka mingi sana, hapo bado miaka 3 ndio ikamilike. Na Harmonize akamwambia kwamba almost done, basi ujue kuna miaka 3 mpaka 4 mbele. Kwa hiyo hapo anakuambia Harmonize akiongeaga almost done, ujue kuna miaka 2 mpaka 3 mbele. Kwa maana yake anakuwa bado hata robo hajafikia kwenye kukamilisha hicho kitu ambacho anakizungumzia. Unasema kwamba hongera kwako bwana mzee, muziki unalipa. Na wengine wasanii tuwaone nyumba zao bana. Wasanii wakina Diamond, kina Alikiba hatuonagi wakiposti, lakini unaambiwa unapozungumzia masuala ya uwekezaji wa nyumba kati ya wasanii hawa wakubwa Tanzania, Diamond na Alikiba unaambiwa wana mijengo ya kutosha. Yaani wana nyumba ambazo si za kukaa na kuanza kuzungumzia, wako vizuri kweli kweli. Diamond unaambiwa ana nyumba nyingi. Uncle Shamte alikuwa anakuambia ana nyumba Diamond zisizopungua 140. Kwa nyumba 140 ndugu yangu ni hatari, ni kijiji kizima ise. Kwa hiyo wamewekeza. Japokuwa Diamond amepanga, lakini bado ana nyumba zake ambazo yeye kama yeye amepambana mpaka akawa nazo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana kama unakuja kisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, mimi ni update wako wa kila siku. Tena baadaye kwa taarifa na updates nyingi zaidi. See you, once useme.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.